Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Udanganyifu wa mitihani limetokea jana tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka huu 2019 majira ya saa 4 na dakika 40 asubuhi katika shule ya msingi Kumnazi ambayo ipo tarafa ya Nyamiaga wilaya ya Ngara mkoa huu wa Kagera. Ni kwamba majira hayo kamati ya mitihani ya wilaya ilipata taarifa kwamba katika shule hiyo kulikuwa na baadhi ya walimu wa shule hiyo walikuwa wamejifungia katika nyumba ya mojawapo wa walimu watano wa shule hiyo, na kwamba walikuwa wameiba mtihani wa sayansi na wanaufanya wakiandaa majibu kwa ajili ya kuandaa karatasi za majibu ili waweze kuwapa baadhi ya watoto ambao walikuwa wameandaa katika shule hiyo. Katika kituo hiki kulikuwa na ina mikondo mitano ya wanafunzi waliokuwa wanafanya mitihani na kila mkondo ulikuwa na msimamizi. Kwa hiyo watuhumiwa ambao wamekamatwa katika tukio hili ni jumla ya walimu 10, watano walimu wa shule hiyo, lakini vile vile walimu wasimamizi waliokuwa wameteuliwa kwa ajili ya kusimamia mitihani hiyo. Watuhumiwa ambao mpaka sasa tunawashikilia wako 10 kwa ajili ya kuwahoji kuhusiana na tuhuma hii ya udanganyifu wa mitihani. Jumla ya walimu ya watoto ambao walikuwa wameandaliwa, naomba niwahifadhi majina yao kwa ajili ya kulinda haki za watoto. Lakini tunaendelea na uchunguzi kama nilivyosema, tunawashikilia na wahoji kulingana na tuhuma jinsi zenyewe zilivyo. Tutakapokamilisha upelelezi wetu tutawafikisha mahakamani. Lakini kwa ushahidi ambao siwezi kutaja ni kwamba mtihani ulipatikana maeneo yale yale. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi na mahojiano. Tunayoyachunguza ni pamoja na hilo, lakini mtihani kwa hatua za awali ni kwamba ulipatikana maeneo hayo, ndio maana tunawashikilia makundi yote mawili, wale ambao waliokutwa na karatasi hiyo na karatasi za mjibu waliokuwa wameandaa, lakini pia waliokuwa wanasimamia mtihani katika eneo hilo.